Nina siri na Yesu. E bwana, mambo vipi? Leo ninakwenda kukuonyesha jinsi gani ambavyo nimeremake hii beat ya Nina Siri ya huyu jamaa anaitwa Israel Mbonyi kupitia FL Studio. Hii beat ilikuwa imepigwa live recording, so mimi nikaamua kuichora kupitia FL Studio. So moja kwa moja nitakwenda kukuonyesha vifaa ambavyo nimevitumia kuichora hii beat ya kama ulivyoisikia, hata kama haifanani sana, lakini exactly unaweza ukasema kabisa ni vitu ambavyo vinafanana. Ile wimbo ilipigwa live, kwa hiyo na mimi nikahamisha humu, nikachukua muda wangu, niliipiga kitambo sana hii beat. Kwa hiyo nikaona nije niwaonyeshe ndugu zangu wa YouTube pamoja na sehemu zingine na platform zingine, ili kwamba katika kutengeneza muziki tujue jinsi gani tunaweza tukasaidiana. So kitu cha kwanza nilichokifanya kwenye beat hii ni nilipiga tu hii piano ya kudonoa. Nilitumia hii piano, nilitumia piano tech. Humu ndani nilidonoa tu na ina sound hivi. Okay. Hii piano niliilea pamoja na hii mute guitar. Kwa hiyo nitaifunga hii mute guitar. Kwa hiyo nilipopiga hiyo piano nikalea na hii mute guitar. Baada ya kulea hii, baada ya kulea hapo, nikaenda kwenye hii, nikapiga hii piano tena hapa hapo. Okay. Baada ya hiyo piano nilipiga hii padi. Wow. Hii padi imesikika kwenye intro, na padi hii nimeitoa kwenye Nexus 5. Nexus 5 bwana ni mzuri sana. Hii ni Nexus 5 lakini nimeweka upande wa Nexus 2. Napenda sana muonekano wa Nexus 2 ambao naweza nikachange pia hata hizi colors. Yeah. Kama unavyojua producer wengi tumekuwa addicted sana na ile Nexus 2, kwa hiyo muonekano wa Nexus 2 yani siku moja nitakuja kuonyesha jinsi gani Nexus 5 inafanya kazi kwa uzuri zaidi. Na unaweza ukacheki online bei yake, kama unaweza uka afford ukajipatia ya kwako. So ngoja tuendelee na tutorial yetu. Pia baada ya hapo nilipiga bass. Okay, hii ni EZ bass hii hapo. Baada ya hapo nilipiga drum hii hapa. Huo ndio mwendo mzima wa beat. Bwana, hii drums ni drums quality sana. Hiyo yote miondoko imetumika ndani ya huu wimbo.
Yote imetumika ndani ya beat hii. Hii drums yenyewe inaitwa Gospel Expansion, hii hapa kutoka Hizo Drums wametoa hii kwa ajili hii drums kwa ajili ya watu wa gospel. So kwa hiyo vitu kama hivi producer wa gospel ni vitu vya muhimu kuwa navyo. Ya, hiyo ni drums kwa ajili ya gospel. Nikapiga muondoko huu tena huu hapa. Ya, wewe mwenyewe unaisikia drums inavyolia. Nikapiga tena muondoko huu hapo. Hii jamani, miondoko ni tofauti tofauti. Ya, baada ya kupiga huu nilipiga hii, kimesikika kitu kama iko ndani ya ile beat. Alafu nikapiga hiki hapa. Hii imepigwa kwenye intro, kitu kama hiki. Hii. Ya, kitu kama hicho kimelia kwenye. Baada ya hapo nilipiga hii ya kutoka Nexus 5. Ya hapo Nexus 2 ina muonekano wake, haina hii hizi nini hizi. Haina hizi nini button za nini, inaishiaga tu inaonekanaga hivyo. Kwa hiyo hii Nexus 5 inakuaga na vitu vingi, ina miko na expansion nyingi. Pia Nexus 2 ina GB 18 full complete, lakini hii bwana ina expansion nyingi sana na unaweza ukachagua tu baadhi za kuweka kuzitumia. Hii ina expansion zaidi ya GB 200 huko na 70 na kitu. Kwa hiyo tena nasikia wameongezea expansion nyingi mpaka inafikia GB 400. Nikapiga tena hii pad kutoka hawa Nexus 5 nalia hivyo hivyo. Okay. Baada ya hapo nilipiga ya marimba. Ya marimba yanatoka kwenye Synology hapa inaitwa Dyna Marimba. Alafu baada ya hapo nilipiga hii breakdown. Ya hii ni rolling ambayo nimeipiga, ni breakdown hapo. Yaani haikuwa na kazi sana, nilipiga hapa ba ba ba, nikapiga kiki ya muziki ni feeling tu. Kitu kingine nilipiga hizi mute hapa. Hivi jamani zimechorwa, kwa hiyo kama kuna udhaifu na usikie maana yake hazijafanyia chochote. Okay, hii ni muted guitar kutoka hapa Nexus 5. Okay, baada ya hapo nikaelea na hii guitar kutoka MP Guitar Stratocaster. Hii ni guitar nzuri sana hii, na hii kwa sebene ndio mwake mwake. Kwa hiyo nikapiga tena na hii hapa. Nilipiga blue bass kutoka hii ni stock plugin kutoka FL Studio, nikaslidisha tu hapo, slide na nikaslide tena hiyo hapo, nikapiga hizi brass pamoja na nini.
Unaweza sikia brass, alafu nikatumia na hii synths. Hizi brass zote zimetoka kwenye M1, Korg M1. Hii hapa ya kwa brass ya kwanza ni hiyo, na pia brass ya pili ni hiyo kutoka kwenye Korg M1. Lakini pia nikachukua kitu kama kilicho solid fulani kutoka kwenye Lavit na kuonyesha tu plugin nilivyotumia. Yeah, nilipiga na hizi brass sehemu ya pili. Hii ni sehemu ambayo inaenda kumalizia ambapo mwimbaji anatakiwa aimbe, lakini kuna hii organ ya hii organ inatoka kwenye Arturia hii hapo B3 ni organ ambayo ni kubwa sana katika. Baada ya hapo nilipiga bass hii hapa. Hii ni bass inayomalizikia kwenye ile sehemu ya kutaka mwimbaji aingie. Nilizipiga padi hapa za hii kodi ya padi ya hii padi nilikuonyesha inatoka kwenye Nexus, na hii padi pia ni Nexus hiyo hiyo nipige ni vile vile. Hii ni bass kutoka Easy Bass. Hii hapo inaitwa Hollow board, lakini kuna zipo nyingi. Kuna hii bass ya ukitaka kutumia natural gospel unaweza kutumia hii bass ya gospel kabisa hapa ya, lakini mimi nilipenda hilo Hollow board. Ya, sikia inavyo sound. Kwa hiyo I think hivi ndio vitu vyote ambavyo ni. Kwa hiyo kuna hii piano, hii ni kodi nilichora tu kodi hapa. Basi nadhani vitu vyote nilivyopiga ndio hivyo. Ukienda ukavisikiliza hapa baada ya kuvipanga. Nina siri bwana, subscribe, like na comment kama umevutiwa na maudhui ya video zangu. Mungu akubariki sana na siku njema.